Shule huku zikilemewa na uhaba wa fedha na wadau wa elimu wakilalamikia miundomsingi duni katika shule ya umma. Kiu ya elimu haijawazuia wanafunzi katika kijiji cha Lera, kaunti ya Laikipia, ambapo wanasomea chini ya miti. Katika shule ya chekechea ya Kamainten, wanafunzi wanafuatilia masomo yao chini ya mti karibu na barabara ya Lonyiek, chuo kwenye mpaka wa Laikipia Kaskazini na kaunti ya Baringo. Wanafunzi hao wanategemea juhudi za walimu wawili kuwapa mafunzo, huku walimu wao wakifanya kazi kwa zamu ili kuweza kuwapikia wanafunzi.
Mutesani asiye sawa?
Huwa tunahangaika sana sana sana, pia tuna hata chakula tukipata tunapikanga tu chini ya miti bado, na ikinyesha inakuwa inaletanga shida juu hatuwezi pika, na pia hata watoto tuna experience shida mingi, ikinyesha hawatakuja shule. Tuliajiriwa last year mwezi wa 7 na tuko na mwaka mmoja sasa hivi bila kulipwa hata shilingi. Tumekuwa tukiambiwa tu mvumilie mpaka budget isomwe, alafu mtapata mshahara zenu.
We are teachers at the same time we are cookers hapa. So we do it as shift. Tunafanya Monday mwalimu wa PP1 anapika, atakuwa anapika na anaangalia darasa lake. On Tuesday mwalimu wa PP2 will be cooking. At the same time she is responsible of the class.
It's very important, especially at primary school, that we give them the right grounding in education and in learning, and really start to develop their minds so that they can take on the challenges that are going to face them in the next 50 years or so.
Katika mpango wetu wa mwaka huu, serikali ya kaunti itaweza kuwalisha watoto hawa kuanzia wakati wowote kuanzia sasa, ili waweze kupata uji